Baadhi ya manusura wa vita waeleza madhila yaliyowakuta wakikimbia vita Sudan kuelekea huko nchini Chad. Idadi ya vifo kutokana na tetemeko kubwa la ardhi siku ya mwaka mpya imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 60 hivi leo. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya, lakini baadaye kidogo tutakuwa na mwenzangu Sunday Shomari kwa ajili ya taarifa za michezo. Tunaanza na taarifa kwamba katika makala maalum ya shirika la habari la Reuters inayoangazia mauaji katika taifa la Sudan na hali ya wasiwasi inaendelea kutanda huko. Awatef Adam, mama mwenye watoto saba, ana umri wa miaka 43, alikimbia mauaji ya wiki kadhaa katika mji wa Sudan wa El Geneina hadi Chad katikati ya mwezi Juni. Alimwacha nyuma mtoto mmoja wa kiume na wa kike watatu na jamaa na majirani katika jiji hilo na kukimbilia Chad akiwa na mtoto wake mwingine na mabinti wawili. Alikuwa na matumaini hii ingemhakikishia kwamba baadhi ya watoto wake watanusurika. Ubabi anaangazia jinsi wanawake na watoto hasa wavulana wanavyopitia wakati mgumu wakati wa vita.
Huku akifahamu wanamgambo wa Kiarabu walikuwa wakiwalenga wanaume wa Masalit kwa safari ya kwenda Chad, Awatif Adam alimvisha mwanawe Faiz mwenye umri wa miaka 12 kitambaa kichwani na abaya nyeusi, vazi linalovaliwa na baadhi ya wanawake wa Kiislamu. Faiz alipita baadhi ya vituo vya ukaguzi vinavyosimamiwa na RSF bila kutambuliwa. Lakini walipofika Shukri, kijiji kilicho umbali wa kilomita 10 kutoka mpaka wa Chad, wanaume waliovalia sare za RSF walimtambua Faiz na kumkamata.
دقوه في راسه بس بدقوا فوقه بالعكاز. خلاص أنا مشيت قلت لهم ما تدقوا الولد ده يتيم.
Walimpiga kichwani, walikuwa wakimpiga na rungu la mbao. Nilimwambia wasimpige, yeye ni yatima. Mara wakanipiga, nilianguka chini. Kupigwa kichwani kulisababisha mkono wangu kupooza. Walinipiga kichwani, nilianguka chini. Mume wangu alipigwa na nilijaribu kumwokoa lakini sikuweza. Wakampiga tena, akaanguka chini. Binti yangu alipigwa mkononi. Walimkokota mvulana huyo na kumwambia atambae. Alikuwa anatambaa huku akimpiga kwa rungu hadi akatoka damu. Kijana alifariki na tukamwacha.
استشهد في محله ده إحنا خلينا جيل.
Shirika la habari la Reuters lilizungumza na zaidi ya kina mama 40 kama Adam ambao walielezea jinsi watoto wao, wengi wao wavulana, waliuawa na wanamgambo wa kikosi cha RSF karibu na Darfur magharibi wa mji mkuu wa El Geneina. Familia zao zinazotoka katika kabila la Masalit ambalo lilikuwa na idadi kubwa ya watu huko El Geneina hadi pale wapiganaji wa RSF walipowalazimisha kuondoka. Takriban watu nusu milioni, wengi wao wakiwa Masalit, wameondoka kwenda Chad kutokana na ghasia. Maelfu wamekufa katika mashambulizi hayo. Waliofariki ni pamoja na wanawake na wasichana. Wanawake wa Masalit pia wameelezea kuvumilia unyanyasaji wa kijinsia mikononi mwa RSF inayotawaliwa na Waarabu na washirika wake, kama Reuters ilivyoeleza.
Tulikuja hapa kupitia barabara ya Shukri. Mwanangu aliuawa kwenye barabara ya Shukri, walimchinja. Tulifika kambi ya Adre miezi 4 iliyopita na tumechoka.
Wanaume wa Masalit pia waliwindwa na RSF na washirika wake katika awamu nyingine ya ghasia huko El Geneina mapema mwezi Novemba. Reuters ilifichua kuwa mamia ya vijana wa Kimasalit walikusanywa na kupelekwa katika maeneo mbalimbali jijini, ambapo walioshuhudia walisema baadhi yao waliuawa.
RSF haitatoa ulinzi kwa watenda maovu, lakini itawashughulikia kikamilifu. Tunathibitisha utayari wetu kamili wa kushirikiana na kamati za uchunguzi na kuwakabidhi watu husikaji wote kwa ajili ya kesi ya haki.
Masud Mohamed Yusuf, mratibu wa kikundi ambacho kinawakilisha baadhi ya makabila ya Waarabu huko El Geneina, Aliyataja madai ya Wamasalit kuwa RSF ililenga watoto wa kiume hayakuwa na msingi. Hata hivyo, katika kukiri yale yanayoendelea Sudan, Abdullahi Omar Abdullahi, mwanajeshi wa jeshi la Sudan, alisema alikuwa akikimbia na kundi la watu wengi 16 wa Masalit mapema mwezi Novemba. Abdullahi alikuwa ametoroka kambi yake ya jeshi huko Adamata, wilaya iliyo nje kidogo ya El Geneina. Kambi hiyo ilikuwa imezidiwa na vikosi vya RSF huku wanajeshi hao wakiimarisha umiliki wake katika mji huo.
لا شكل مؤسفة مرة، مؤسفة مؤسفة يعني
Kwa jina la Mungu, inasikitisha sana, inasikitisha sana, inasikitisha.
لما تشوف
Ukiona mwanamke amebeba mtoto mgongoni, anakuja na kusema simama ili kumzuia.
مرة يجي جانا في ظهره
Huyu mtoto ni mvulana au msichana?
يعني يا تقيف
Anapomwona ni mvulana, wanamuua mara moja, wanaua bila maneno zaidi.
يوقف الجنى الشايله ده ولد ولا بنت؟ لما يشوف الولد يقتلوا طوالي، والله بيقتلوا ولا كلام يعني.
Melanie O'Brien, profesa katika chuo cha mafunzo ya masuala ya mauaji ya kimbari katika chuo kikuu cha Minnesota, ameyataja mauaji yanayoendelea Darfur kuwa ya kimbari.
The crimes that we're witnessing taking place in Darfur this year definitely amount.
Uhalifu tunaoshuhudia unaofanyika Darfur mwaka huu bila shaka ni sawa na uhalifu wa mauaji ya halaiki. Uhalifu haufanyiki kwa siri na sio mara ya kwanza kutokea. Unafanyika katika muktadha wa historia ndefu ya vurugu, historia ya ghasia ambazo hapo awali ziliitwa mauaji ya halaiki. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu bado ina hati ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa Sudan kwa uhalifu wa mauaji ya halaiki kwa muktadha huu wa uhalifu uliofanywa huko Darfur. Tunachokiona kwa sasa ni uhalifu dhidi ya jinsia, ikiwa ni pamoja na mauaji ya wavulana na wanaume wenye umri wa kuingia katika jeshi.
Data zilizokusanywa na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa nchini Chad zinaonyesha zaidi ya robo ya wakimbizi 484,000 waliokimbia Sudan mwaka huu na sasa wanaishi katika kambi ya mpakani. Kulingana na data hizi, Umoja wa Mataifa unakadiria karibu mara mbili ya wanawake watu wazima kuliko wanaume ndio wamevuka mpaka. Disemba mwaka 2023, Marekani ilieleza kwamba RSF na jeshi la Sudan wamefanya uhalifu wa kivita tangu mapigano yalipozuka na kuenea hadi Darfur. Juhudi za kuifikia RSF kujibu baadhi ya maswali kutoka Reuters hazikufanikiwa. Katika taarifa za awali, jeshi hilo limesema halikuhusika katika kile ilichokitaja kuwa mzozo wa kikabila huko El Geneina. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Kutoka kwake Hubbah Abdi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa na usalama Abdullahi Boru kwa njia ya Skype, tukiangazia zaidi mtazamo wa masuala yanayotokea huko Sudan. Boru, umekuwa ukifuatilia kwa karibu kuhusu ghasia na mauaji yanayotokea nchini Sudan. Je, kwa maoni yako unadhani hii ripoti inaweza ikawafanya viongozi wa vita vya Sudan kurudi nyuma na kuanza kufikiria pengine labda kukaa na kuzungumza?
Sidhani, manake jambo ambalo limekosa katika vita hii ambayo ilianza katikati ya mwezi wa Aprili ni uwajibishwaji, na uwajibishwaji huu una historia ndefu kama alivyotaja mtaalam Bi O'Brien, ni kwamba wale ambao walitekeleza vitendo vya kinyama, vitendo vya kimbari, mauaji halaiki ya miaka 20 iliyopita katika eneo la Darfur bado wapo, hawajatiwa mbaroni. Kwa hiyo sidhani kama hatua hii itabadilika. Nikitaja tu pengine ni kwamba kundi la RSF sasa viongozi wao wamekuwa katika ziara katika mataifa ya kikanda. Juzi alikuwa nchini Uganda na hivi leo yuko nchini Kenya. Kwa hiyo sidhani yeye na kundi lake kama hawatawajibishwa, hawana sababu lolote la kusitisha vitendo vyao vya kinyama.
Na katika vita vyote hivi kundi ambalo ni mwathirika mkubwa ni wanawake na watoto, ingawa pia vijana wametajwa katika ripoti hii. Endapo suluhu ikiweza kupatikana, kundi hili linaweza kusaidiwa vipi kurejea katika hali ya kawaida, hasa ikizingatiwa waliopitia ni mambo makubwa na ya kutia kiwewe?
Madhila waliopitia ni madhila ambayo inavunja moyo, na kama viongozi wa kikanda, viongozi wa jumuiya ya kimataifa, kama wana roho na utashi wa kisiasa, kile ambacho wanahitaji kufanya mara moja kama hatua za haraka na za kwa sasa ni kuhakikisha kwamba akina mama hao, vijana na wasichana wanapata huduma za kwanza, wanaweza kupata huduma ya ushauri ili waweze kuwa na afya na siha nzuri. Baadaye shughuli za uwajibishaji uchukue mkondo wake, lakini kwa sasa mahitaji yao makubwa ni kupewa nafasi ya kujieleza ili ushahidi wa kutosha uokotwe, na kingine ni kwamba usalama wao pamoja na siha yao ni jambo la kimsingi, ikiwa ni pamoja na afya ya kiakili, ili kuwalinda wasije wakaweza kuathirika si sasa tu, bali pia katika siku za usoni.
Boru, nadhani ni nani anaweza kuingilia kati kwa sasa kuhakikisha kwamba madhila wanayopitia watu wa Sudani yanaweza kutokomea?
Ni watu ni wengi, mataifa ikiwemo pamoja na mashirika ya kimataifa. Kimsingi, Muungano wa Kiafrika pamoja na shirika la kikanda la IGAD wana jukumu la kwanza na la msingi la kuhakikisha kwamba mwanzo mapigano yanasitishwa. Kadri mapigano yanavyoendelea, mashirika ya kutoa misaada hayataweza kutoa misaada, makundi ambayo yanahitaji kuokota au kujaribu kupata ushahidi hayataweza kufanya kazi ambazo zinazohitajika na ni za muhimu. Kingine ni kwamba uwajibishwaji ni lazima liwe katika mstari wa mbele. Kwa hiyo mashirika ya kikanda IGAD na Muungano wa Afrika, ingine ni shirika la Umoja wa Mataifa pamoja na nchi ya Marekani na nchi ya Muungano wa Ulaya. Kando na mashirika na nchi hizi kutochukua hatua za haraka, tunazungumza kama ni miezi 10 tumechelewa, basi hali hii itazidi kuendelea, raia wa Sudani watazidi kuathirika, na wale ambao ni wa kiwango cha chini ambao hawana uwezo, ikiwemo ni pamoja na akina mama, ndio watazidi kupitia madhila zaidi.
Boru, tumeona Marekani na Saudi Arabia zimejaribu kupatanisha nchi hizi ili kuondokana na tabu ambayo iko huko Sudani. Sasa nini maoni yako kuhusu hii, kama bado zinatakiwa zirudi tena kufanya upatanishi wa aina hii, ukizingatia kwamba nchi za Afrika pia na muungano wa AU nao pia unasotwa kidole kwamba pengine uongeze juhudi zaidi?
Kimsingi ni kwamba mchakato mzima wa Jeddah ya kujaribu kuleta pamoja makundi ya RSF na wanajeshi la Sudan ni hatua ambayo ilifanywa shingo upande, ukizingatia kwamba wale ambao walishiriki si watu wa ngazi za juu. Hivi ni kumaanisha kwamba hata kama wataafikiana chochote pale Jeddah, sidhani kama wataweza kuwa na uwezo wa kutia saini. Lakini kingine ni kwamba Marekani na mataifa mengine, swala la kuweza kushughulikia mapigano hayo katika nchi ya Saudi Arabia, wakati ambapo kuna mataifa ya kikanda ambayo yanaathiriwa moja kwa moja, ambayo yana uwezo, ambayo yana utashi, ambayo yana uzoefu au tajriba ya kipindi kirefu, hilo kwa upande wangu sijani kama italeta natija. Lakini hilo halimaanishi kwamba mataifa ya kikanda, mataifa ya Muungano wa Kiafrika yasije yakaanzisha mchakato ambayo yataweza kuwaokoa raia wa Sudan kutokana na minyororo hii ya mapigano ambayo mwezi wa 4 mwaka huu utaingia mwaka mmoja tangu mapigano hayo yaanze, na athari zake bado hatujajua kwa undani na kwa mapana.
Shukran sana Bwana Boru, tutawasiliana tena wakati mwingine. Shukran kwa nasi leo.
Asante sana.
Naam, wakati huo huo wapiganaji wa RSF wamesema Jumanne wako tayari na haraka bila masharti kusitisha mapigano kupitia mazungumzo na jeshi la Sudan wakati ikitia saini makubaliano na ushirika wa kiraia wa Takadum na kulikaribisha jeshi kufanya hivyo. Vita vya miezi 9 vya Sudan ambavyo sasa vinapelekea ukosefu wa makazi kwa kiasi kikubwa duniani vimeharibu miundombinu ya nchi na kusababisha maonyo ya njaa. Majaribio ya kumaliza mzozo huo kupitia mashauriano yaliyoongozwa na Marekani na Saudi Arabia hayajazaa matunda na makubaliano ya awali kuwalinda raia hayajafanikiwa pia. Kwa kutia saini kile kiitwacho Azimio la Addis Ababa ambalo linakusudiwa kutumika kama msingi wa mazungumzo zaidi na suluhu ya kisiasa, RSF imetoa ahadi yake ya wazi ya kumaliza vita hadi sasa.
Kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana kwa jina la Hemedti alisema kama jeshi litakuja na nyaraka kama hiyo atatia saini haraka na itakuwa kwa nia ya dhati ya kuwarejesha mamilioni ya watu katika nyumba zao, kutengeneza mazingira salama na kuwajumuisha raia katika mazungumzo. Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto amefanya mazungumzo na kiongozi wa vikosi vya RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo katika ikulu ya Nairobi. Jumuiya ya IGAD ni mpatanishi katika mazungumzo ya pande mbili zinazozozana nchini Djibouti. Katika taarifa iliyotumwa kwenye vyombo vya habari, japo haikueleza kwa undani, Rais Ruto alisema majadiliano yao yalilenga mzozo wa Sudani na jinsi pande zinazozozana zinavyoweza kuungana na kukubaliana kujadili njia ya kutatua mzozo huo wa kisiasa. Idadi ya vifo kutokana na tetemeko kubwa la ardhi siku ya mwaka mpya imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 60 leo na kulifanya kuwa ni moja ya lililokuwa idadi kubwa ya vifo nchini humo tangu mwaka 2016. Mamlaka za Japani ziliharakisha kupeleka misaada kwa manusura katika wilaya ya Ishikawa. Tetemeko la kiwango cha 7.6 kwa kipimo cha Richter lilibomoa nyumba, kuharibu miundombinu na kukata mawasiliano katika maeneo ya mbali ambayo yanahitaji misaada. Hali ya baridi kali na mvua kubwa katika maeneo yaliyokumbwa na janga pia imezusha hofu ya maporomoko ya matope ambayo yanaweza kuharibu juhudi za uokozi. Kumradhi. Fumio Kishida Jumatano leo amelita hili ni kushindana na muda unaokimbia.
Tutaongeza idadi ya vikosi vya utafutaji na uokozi kutoka 1,000 hadi 2,000, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya polisi, vikosi vya ulinzi, mbwa wa uokozi ili kuimarisha timu. Tutaweka mbele maisha ya watu na tunafanya juhudi kubwa kuokoa watu.
Kishida aliongeza kwamba ajali ya ndege katika uwanja wa ndege wa Tokyo haina matokeo yoyote katika usambazaji wa misaada na kwamba mamlaka wanatumia njia mbalimbali. Mamlaka za Japan Jumatano zimeanza kufanya ukaguzi wa mabaki ya ndege iliyoteketea katika uwanja wa ndege wa Tokyo ili kufahamu kwa nini ndege iligongana na ndege ndogo ya uokoaji iliyotangulia majira ya jioni na kusababisha vifo vya takriban watu watano, huku vyombo vya habari vikiripoti kwamba polisi wanachunguza uwezekano wa uzembe kazini. Watu wote 379 waliokuwemo ndani ya ndege ya abiria walifanikiwa kutoka salama. Ndege hiyo Airbus A350 ambayo ililipuka na kuwaka moto baada ya kugongana na ndege ndogo aina ya turboprop ya walinzi wa pwani wakati ndege hiyo ilipotua Haneda Jumanne jioni. Mfanyakazi mmoja tu kati ya sita alinusurika katika ajali ya ndege ya Bombardier Dash 8 iliyokuwa katika kazi kumradhi, iliyokuwa katika kazi magharibi mwa nchi kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea Jumatatu. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na tunarejea katika taarifa nyingine. Jeshi la Israel limesema lipo tayari kwa hali yoyote baada ya shambulizi huko Beirut lililomuua naibu mkuu wa Hamas na kuzua hofu kwamba vita katika ukanda wa Gaza vinaweza kuongezeka na kuwa na mzozo mkubwa wa kikanda. Afisa wa juu wa usalama ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Sahel Al-Aruri aliuawa pamoja na walinzi wake katika shambulizi lililotekelezwa na Israel, ambapo imeapa kulivunja kundi la Hamas baada ya mashambulizi yao ya Oktoba 7. Afisa wa pili wa usalama alithibitisha kuhusu taarifa hizo, wakati televisheni ya Hamasi pia iliripoti kwamba Israel imemuua Aruri nchini Lebanon. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari hakutoa maelezo ya moja kwa moja kuhusu mauaji hayo, lakini alisema baadaye kwamba jeshi lilikuwa katika tahadhari kubwa ya utayari katika maeneo yote ya ulinzi na mashambulizi. Tumejiandaa kwa kiwango kikubwa kuhusu hali yoyote ile. Shambulizi hilo limeongeza hofu katika vita vya miezi mitatu kati ya Hamasi na Israel kwamba vinaweza kuenea katika eneo. Naam, na sasa tuelekee katika chumba chetu cha habari kujua yaliyojiri katika mengineyo duniani leo, na tunaungana na Ubabde.
Naam, asante sana Maria. Tuanzie taarifa zetu huko Somalia ambapo taifa hilo siku ya Jumanne imeapa kulitetea eneo lake baada ya makubaliano yenye utata kati ya Ethiopia na jimbo lililojitenga la Somaliland ambayo ilitaja kuwa uchokozi. Serikali ya Mogadishu pia ilisema kuwa imemuita balozi wake nchini Ethiopia na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusimama upande wake kuhusu shambulio la wazi dhidi ya uhuru wake. Makubaliano hayo yalitangazwa mjini Addis Ababa siku ya Jumatatu, siku chache tu baada ya Mogadishu kukubali kuanza tena mazungumzo na eneo la kaskazini lililojitenga baada ya miaka mingi ya mivutano. Somaliland, nchi ambayo ilikuwa nchi ya ulinzi wa Uingereza yenye takriban watu milioni 4.5, imekuwa ikitafuta utaifa kamili tangu ilipojitangazia uhuru wake kutoka kwa Somalia mwaka 1991, lakini hatua hiyo haijatambuliwa kimataifa na inapingwa vikali na Mogadishu, ingawa ukweli ni kwamba serikali kuu ina mamlaka kidogo juu ya masuala ya eneo hilo. Na wakala wa kihistoria wa maelewano uliotiwa saini na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na vilevile kiongozi wa Somaliland Musa Bihi Ahmed unaipa taifa la Ethiopia fursa kwenye bandari ya bahari ya Sham na kambi ya kijeshi iliyokodishwa. Baraza la mawaziri la Somalia hata hivyo lilishutumu waraka huo kama shambulio la wazi dhidi ya uhuru, mamlaka na shirikisho la Jamhuri ya Somalia na kutangaza kuwa linamuita balozi wake nchini Ethiopia kwa mashauriano zaidi. Mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh siku ya Jumanne alisema kuuliwa kwa naibu kiongozi wa kundi la Palestina Saleh Al-Nur katika shambulio la Israel mjini Beirut ni kitendo cha kigaidi. Haniyeh amesisitiza kuwa mauaji hayo pia ni ukiukaji wa mamlaka ya Lebanon na upanuzi wa uadui wa Israel dhidi ya Wapalestina. Katika hotuba yake iliyopeperushwa kwenye televisheni, Haniyeh alimwomboleza Al-Nur Aruri na viongozi wawili wa brigedi za Al-Qassam, Samir Findi Abu Amir na Azam Al-Aqra Abu Amar, ambao waliuawa Jumanne usiku katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israel katika viunga vya Beirut kusini mwa Dahia. Mashambulizi ya Houthi yaliyojikita katika eneo la Bab al-Mandeb kusini mwa bahari ya Sham yamevuruga usafiri wa meli ambazo hubeba takriban asilimia 12 ya biashara ya kimataifa. Baada ya shambulio la hivi punde, kampuni ya Ufaransa ya CMA CGM ilitangaza ongezeko kubwa la bei, huku kontena la futi 40 kati ya Asia na magharibi mwa Mediterranean likiongezeka maradufu kutoka dola 3,000 na dola hadi dola 6,000. Kampuni ya MSC ya Italia na Uswizi pia imepandisha bei huku meli zikielekezwa kusini mwa Afrika badala ya kupitia bahari ya Sham ambayo inaunganishwa na Mediterranean na mfereji wa Suez. Siku ya Jumanne, kampuni kubwa ya meli ya Denmark ya Maersk iliongeza muda wa kusimamishwa kwa huduma kupitia bahari ya Sham na ghuba ya Aden kusini mwa Yemen. Na Umoja wa Ulaya umeongeza kampuni ya Alrosa ya Russia, mzalishaji mkubwa wa almasi duniani, pamoja na mkurugenzi mkuu wake Pavel Alexeyevich kwenye orodha yake ya vikwazo. Kwenye taarifa katika mtandao wa kijamii wa X, mkuu wa sera za mambo ya nje wa AU Josep Borrell alisema licha ya marufuku ya almasi, wameanzisha kifurushi cha 12 cha vikwazo ambayo EU leo imemworodhesha Alrosa, kampuni kubwa sana ya almasi duniani, marufuku ya almasi ya EU, na inafanywa kwa uratibu na kundi la nchi saba G7 ambalo lilitangaza kupiga marufuku kama hiyo mnamo Disemba. Hata hivyo, kampuni ya Alrosa haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni yake. Mary, narudisha kwako. Ni hayo kutoka chumba cha habari.
Shukrani Uba, tuonane baadaye kidogo.
Asante.
Basi na kwa wale wapenzi wa michezo, tuko tayari kabisa kupasha yanayojiri ulimwenguni hivi sasa. Tunaungana na mwenzangu Sunday Shomari akiwa hapa studio nami.
Asante sana Mary Mgawe. Na kwenye kona hii ya michezo, basi tunaanza na wachezaji wa Paris Saint-Germain walifanya mazoezi yao ya kwanza siku ya Jumanne katika mwaka mpya, wakati wakijiandaa kwa fainali ya Trophée des Champions dhidi ya timu ya Toulouse. Mazoezi hayo yanakuja baada ya nyota wa klabu hiyo Kylian Mbappe kupata siku ya Jumatatu haki ya kufanya mazungumzo na timu yoyote anayotaka miezi 6 kabla ya kumalizika kwa mkataba wake na PSG.
Alipoulizwa katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu jinsi ya kumshawisha Mbappe kusalia kwenye klabu hiyo ya Paris, kocha Luis Enrique alisema, nitasimamia vipi kama kawaida tu. Siku ya Jumanne, PSG pia ilimkaribisha mchezaji mpya Mbrazil mwenye umri wa miaka 20, kinda huyu Lucas Beraldo, ambaye Enrique alimtaja kama kijana mwenye mustakabali mzuri na mchezaji wa kuvutia sana. PSG sasa itamenyana na Toulouse katika uwanja wa Paris wa Parc des Princes leo Jumatano, itakuwa kazi. Na timu iliyochukua uongozi wa La Liga wa kushangaza ya Girona itachuana na Atletico Madrid hii leo Jumatano, huku wakitarajia kuendeleza jitihada zao za kutoa ubingwa katika mwaka huu 2024. Lakini sio tu Girona ambao wachezaji wake wanatamba huko Hispania baada ya kipindi cha kwanza cha msimu, wanakabiliwa na changamoto uwanjani, pia wanapambana na kuwashikilia nyota wao Alex Garcia ambaye akihusishwa na Barcelona, lakini meneja Michel Sanchez ana imani kuwa wanaweza kuwashikilia hadi msimu wa joto ukifika. Kikosi cha Sanchez kinaongoza msimamo wa ligi kwa pointi 45 katika michezo 18, nafasi ya pili kwa tofauti ya mabao na Real Madrid. Timu zote mbili zimepoteza mara moja tu msimu huu. Kocha wa Atletico Madrid mtaalam Diego Simeone alisema Wakatalan hao wana uwezo kwa mabingwa wa ligi. Mwargentina huyo anafahamu njia wanayopita baada ya kuiwezesha Atletico kutoa ubingwa wa La Liga mara mbili kwa gharama ya Real Madrid, hali kadhalika wana Barcelona. Na katika tenis, Karolina Pliskova alimpa Naomi Osaka kazi kubwa wakati aliporejea kwenye mashindano ya tenis kwa kumshinda kwa jumla ya seti 3-6, 7-6 na 6-4 katika mpambano wa hali ya juu wa raundi ya pili kwenye uwanja wa kimataifa Brisbane siku ya Jumatano. Aryna Sabalenka pia alitinga katika hatua ya 16 bora akiongeza maandalizi ya kutetea ubingwa wake wa Australian Open kwa ushindi wa seti 6-1 6-0 dhidi ya Lucia Bronzetti. Mchezaji huyu wa juu wa Belarus sasa atakutana na Danielle Collins au Zhu Lin. Wakati Osaka alikuwa akicheza vizuri katika mechi yake ya kwanza katika kipindi cha miezi 15 siku ya Jumatatu baada ya kuchukua likizo ya uzazi, lakini mchezaji nambari moja wa zamani duniani Pliskova alionekana kuwa mkali zaidi. Osaka alijaribu kucheza kwa ustadi mkubwa, lakini Pliskova alionyesha ubora wake na kufanikiwa kuingia katika raundi ya tatu, na sasa atamenyana na mchezaji nambari 3 Jelena Ostapenko ambaye alimshinda Camila Giorgi kwa seti 6-4 6-2. Basi kufikia hapo nakamilisha. Upande mwingine wa tenis, Djokovic alipata matibabu ya tatizo la kifundo cha mkono baada ya kushinda 6-1 6-7 dhidi ya Jiri Lehecka kwenye kombe la United ikiwa siku ya Jumanne. Serbia nayo ilishinda Jamhuri ya Czech 2-1 na kutinga robo fainali. Djokovic alisawazisha dhidi ya Serbia katika mchuano wa timu mchanganyiko uliogharimu dola milioni 10 na alikuwa ameratibiwa kushiriki katika uamuzi wa wachezaji wawili wawili. Basi Mary Mgawe, kufikia hapo na kamilisha kona hii ya michezo, nirudi kwako kuendelea kumalizia matangazo haya.
Shukrani sana Sande kwa taarifa za michezo.
Asante sana.
Naam, na mpaka hapo tunakamilisha matangazo haya. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho panapo majaliwa katika matangazo mengine ya Duniani Leo.